Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, amefunguka na kuzungumza vingi ambavyo vinazungumzwa na watu kuhusiana na performance ambayo wako nayo wekundu wa Msimbazi Simba, kama kuna namna ambavyo wametazama kama imekuwa imara kunako kikosi chao, na ameweka wazi kuwa kuna maeneo wamekuwa imara, lakini kuna maeneo bado hawajaweza kuwa imara, hasa eneo la ushambuliaji ambalo bado linafanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa. Kunako eneo la beki imeonekana kuwa imara zaidi, kwa sababu hata wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo mingi ambayo wameweza kuicheza hawajaruhusu mabao kwa asilimia kubwa tangu msimu huu mpya uweze kuanza na maandalizi yao. Ukitazama katika pre-season zao ambazo wameweza kuzifanya, hivyo kuna maeneo ambayo amekuwa imara na ameweka wazi, lakini kuna maeneo ambayo bado tunamzungumzia kocha Fadlu Davids anashughulikia kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio maana wakafanya ongezeko la mshambuliaji mwingine ambaye ni Leonel Ateba, kwamba kuna kitu ambacho bado walikuwa wanakiona hakiko sawa na hivyo wanaendelea kupafanyia kazi. Lakini kitu kingine ambacho Ahmedally ameweza kuwajibu watu ni namna ambavyo wanawazungumzia wachezaji wapya na viwango vyao zaidi. Akizungumzwa mchezaji Ahoua Chazi, tunamzungumzia Chazi Ahoua ambaye huko kwao alikotoka alikuwa MVP, na yeye ameweka wazi kwa namna ambavyo watu wanamzungumzia, hakuna kitu ambacho amekionyesha kwa kiasi kikubwa kunako kikosi cha Simba hadi hivi sasa. Hivyo watu wanajiuliza alikuwa vipi MVP huko ambako alikoweza kutoka, lakini yeye ameweka wazi kwamba mchezaji amejiunga na kikosi cha Simba, hivyo MVP wake wote umebaki huko huko ambako ameweza kutoka, lakini huku amekuja kuanza moja kuhakikisha kwamba anaipambania kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wanatajwa huko ambako ametoka, kuna makubwa aliyofanya, huku hakuna ambacho anakifanya. Yeye ameweka wazi kwamba hiyo haitazamwi kwa hivi sasa. Kwa sasa anatazamwa Stefan Mukwala wa Simba Sports Club, lakini pia anatazamwa Jean Charles Ahoua wa Simba Sports Club, sio wachezaji katika vilabu ambavyo wameweza kutoka. Hivyo kinachopaswa ni wao kuweza kupewa muda kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiweka imara zaidi na kuja kufanya makubwa zaidi ambao mashabiki na wadau wa mpira wengi wanatarajia kutoka kwao. Ndio kitu ambacho amezungumza Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi amezungumza kuhusiana na namna ambavyo timu yao ya taifa inafanya vizuri, timu yao ya wanawake inafanya vizuri sana. Tunafahamu leo hii wameshuka dimbani kukipiga na timu kutoka Djibouti, na Simba Queens wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 5-0 kunako huo mchezo. Lakini mambo mazuri na wanachokitarajia ni wao kufanikiwa kuwa mabingwa wa CECAFA ili waweze kufanikiwa kwenda kushiriki kunako michuano ya ligi ya mabingwa katika ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake, ndio malengo yao makubwa. Hivyo wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kikosi cha Simba Queens kinaendelea kufanya vizuri katika michuano hiyo ya CECAFA ili waweze kutimiza malengo yao ambayo wameendelea kuyaweka ili kufika mbali zaidi kwa upande wa Simba Queens. Asante, maoni yako ni muhimu kwa kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Utujuze na maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, naendelea kutufuatilia kwa ubora zaidi.